Kwingineko, mtazamaji, hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Simotwet Kaimugul katika eneo la Mlima Elgon baada ya mwili wa mwanamume anayeshukiwa kuuawa kinyama usiku wa kuamkia leo kupatikana. Ni tukio ambalo limewaacha wakazi wengi vinywa wazi, wakitoa wito kwa asasi za usalama eneo hilo kuwajibikia suala hilo na kubaini chanzo cha mauaji hayo ya kinyama. Kulingana na mkazi wa eneo hilo Daktari Patrick Chemosit, kukosekana kwa chifu wa kata hiyo kwa zaidi ya miaka 6 sasa kumechangia pakubwa visa vya ukosefu wa usalama. Sasa akitoa wito kwa waziri wa usalama nchini Kipchumba Murkomen kuhakikisha kituo cha polisi kimejengwa katika eneo hilo.
For the past 3 months tumekuwa na wizi ya ng'ombe. Ng'ombe imekuwa inapotea, watu wanaamka asubuhi hakuna ng'ombe. Leo asubuhi tumeona pia kijana ameweza kuuawa. Just 2 weeks ago kuna pastor ambaye aliuawa pale pale Kimalewa. And there is nobody who is asking about the security of this area. It is a very big concern to the people of Mount Elgon that we have a very big security lapse. The whole of this region kuanzia Kapketeny mpaka huko juu, we don't have a police post. Kulikuwa na police post hapa, lakini wakati walitoa hawajarudisha mpaka sasa hivi. And people are just dying like dogs.
Tumepoteza jirani yetu, ni jirani ambaye ni jirani karibu na ameuawa kinyama, lakini serikali tunaomba mtusaidie, mtusaidie sana. Tuna uchungu kwa area, tuko na huzuni. Hata sasa tunapoongea hivi tunaongea kwa uchungu, kwa maana tumepoteza mtu wa maana sana.
Ile posta ambayo ilikuwa na mahali kitendo imefanyika haipiti kilomita 1, ambapo kama tungekuwa na wale maskari wetu wa kitambo, haya mambo hayangeweza kutokea.